Ili kunawa mbele ya nini? Ya kula. Lakini wao wananawa kabla ya nini? Ya kula. Yesu akawajibu. Jibu la Yesu tusome 3 hadi 6 pale pale Mathayo 15 mstari wa 3 hadi 6.
Tunasoma 3 hadi 6.
Majibu ya Bwana wetu Yesu kwa wale watu.
Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi muihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? 4. Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. 5. Bali ninyi husema, atakaye mwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi nami ni wakfu. Amen.
Amen.
Mungu amesema waheshimu baba yako na mama yako, na anayemkashifu baba au mama lazima afe. Lakini ninyi mwafundisha eti kama mtu anacho kitu ambacho angeweza kuwasaidia nacho baba au mama yake, lakini akasema kitu hiki nimekitolea kwa Mungu, basi hapaswi tena kumheshimu baba yake. Ndivyo mnavyodharau neno la Mungu kwa kufuata mafundisho yenu wenyewe. Yesu aliwajibu kwa kitu gani? Kwa mambo ya sheria. Kwa mambo ya nini? Ya sheria. Hii ndo ilikuwa na hii ndo sheria ya nani? Ya Mungu. Kuheshimu baba yako na mama yako. Na akawaonyesha kuheshimu baba yako na mama yako ni kumsaidia. Sio kusema ninakaa na mama, ninamletea nani kuni, au ninazungumza naye simtukanani, ndo kumheshimu. Yesu alisema chenye kuonyesha wewe unaheshimu baba yako na mama yako ni kumtolea kitu, chakula, kumvalisha, kumlalisha mahali pazuri, umpeleke hata kwa uganga kama anaugua. Hiyo kuonyesha kwamba unamtii nani? Mungu. Na mimi Mungu ndo nasema umsaidie wazazi wako. Lakini jambo hilo ninyi mnaligeuza. Mnasema ya kwamba mimi nikiisha kutoa faranga yangu naweka sadaka ile ambayo nilitaka kumsaidia mama, naweka hiyo sehemu ya 10 ile ambayo nilitaka kumsaidia mama, nimeweka kwa changizo, basi mama nitamsaidia nini? Inatosha vile vyenye nimetolea Mungu na Mungu anakubali. Sivyo? Sivyo? Sheria inasema umpe, ingawaje ulitoa sehemu ya 10, ingawaje ulitoa sadaka, ingawaje ulitoa changizo, ingawaje ulitoa faranga ya kuohoea mtoto na mtu wa kanisa, lakini umpe haki yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hiyo ndio sheria, lakini nyinyi mnavunja, mnazingizia Mungu. Jambo letu ni kusema nini? Kula
Kula.
Kuna bila kuna
bila kufanya nini? Kunawa. Na hiyo ni hatari hata kwa kanisa leo. Kula bila kunawa nini? Mikono. Ni sheria ya mwili na inafaa na inatunza, lakini tujue kwamba katikati yetu na sisi tunakula bila kunawa.
Tunakula bila nini?
Bila kunawa.
Kunawa. Tunakula bila kunawa. Hivi watu wanasema tunataka kula chakula cha nani? Cha roho. Tunataka kuhubiriwa. Na muombaji amekiomba. Tunataka kula. Saidia hii chakula. Je, unanawa wakati wa kula hii chakula? Unanawa? Tuko tunakula chakula hivi, mwenye amenawa ni nani? Unajua sisi tunanawa kila wakati na kila saa. Unapofanya nini? Unapoguza uchafu, unapojichafua. Tuone kinacholeta uchafu. Twende 11, 10 pale 15 na mstari wa 10 hadi 11. Soma msomaji, soma 15 mstari wa 10 na 11.
11 10:11 inasema hivi:
Chenye tunalazimishwa sisi nasi tunawe mbele ya kula chakula cha roho.
akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Una jinsi 11.
Hiyo inakuwa 12 sasa. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Tuendelee.
Tuendelee.
13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. Wacheni hao ni viongozi vipofu, ni viongozi vipofu wa vipofu. Na
Twende 17.
17. Naruka 17.
17.
Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani,
Soma.
hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Teremuka ndo hivi 18.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Mawazo mabaya.
Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Kuna jinsi
Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
hujanawa si kitu haifai, hata ukule ungali unatoka choo, haifai, ina lazima ukule tu, akiwezi kukuharibu, akiwezi kuleta kitu kingine chochote kinaweza kukuzuru, isipokuwa kilicho ndani ya nini, ya moyo wako. Anasemea vile kwa nini? Kwa hali ya kiroho. Wao wanatazama mwili. Katika mwili inaweza kufa, katika mwili inaweza kuchukua kipindupindu, lakini hajui kipindupindu ambao kinaweza kumuua. Na ndio maana Wakristo wakati mnapoingia kanisani, usiingie bila kwenda unanawa. Usiingie bila kwenda unanawa. Na Yesu ndo alitazama ndani yao. Wako wanakula na wanalisha neno la Mungu, na wao wafanye nini? Hawanao. Ndo wanaleta uchafu. Ndo wanaleta uchafu. Hiyo ndo uchafu. Nawa.
Kunawa ni kutengeneza. Lakini kanisani leo watu wengi wanaingia bila kutengeneza. Hata anatoka anaingia, wanagombana sasa hivi na ndugu yake, wanagombana sasa hivi na rafiki yake, ama anamwazia mawazo mabaya, lakini anaingia na pale hapo anaanza kuomba yeye. Yeye ndio anaanza kuomba. Na wanafunua vitabu wanaanza soma. Hapo anakula nini? Chakula bila kunawa. Kula chakula cha neno la Mungu. Kile ambayo tunaambiwa neno la Mungu ndio chakula chetu chenye nini? Chenye uzima. Lakini chakula hiki waliambiwa nini wale wa Mafarisayo na walimu? Baba zenu walikula mana nini? Jangwani, wakafanya nini? Wakafa. Kile chenye kunanawia walikula wakafa. Lakini hawa wenye kula hichi ni chakula cha nini? Cha uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima ukule umeisha nao ndo kilete nini? Uzima. Kisikuletee nini? Kipindupindu. Ndo akawapa mawazo. Angalia kitu ambao kichafu ndo hiki. Kwa ile sura tumesoma 17 na 18. Ni mawazo mabaya unachungia ndugu yako ndani yako. Ni mawazo mabaya ambao unachunga bila kuheshimu na ni sheria ya Mungu, bila kuheshimu Mungu.